Mbili. Ovyo. Ehe, sasa nioneshe wanaume wangu. Mimi kwenye kipengele cha kuongeza, kujumlisha, kutoa niko vizuri sana halo. Maana jela uvikuti hivi. Na ukivitaka hivi jela basi wanakuita mwali. Toka, toka. Toka, nimekuchoka jamani. Nimekuchoka. Nimekuchoka. Toka, toka. Haina haja tatizo. Toka, toka, toka. Mshenzi mkubwa, nimekuchoka. Naomba uondoke. Toka, toka. Toka mshenzi mkubwa mimi. Wewe nitakuua mimi mshenzi wewe. Unataka unirudishe mimi jela? Unataka kunirudisha mimi jela? Ah, jamani, kumbe ndoa ndio inakuwa matatizo kama haya. Hii jamani, haya ni mapenzi au haya ni mapenzi au mabomu ya machozi? Hii kumbe ndio maana wakubwa wanauana, ndio maana wengine wanakufa kwa ajili ya mapenzi. Hii jamani, ha, nimechoka.
Sasa mwanangu, ukiendelea kulia mimi sitokuelewa. Hebu niambie tatizo ni nini?
Mume wangu mama kanifukuza.
Amekufukuza?
Ndio.
Kwa nini amekufukuza?
Ghafla tu mama, mimi kosa langu silijui.
Kwa nini amebadilika kiasi hiki? Sasa mwanangu, wewe tulia. Nitamuita Bosha. Nitaongea naye na tutayamaliza, sawa?
Sawa mama.
Usilie mwanangu. Bosha, hivi unaweza kuniambia kwa nini ulimfukuza mkeo?
Simtaki.
We mshenzi, kumbe wewe humtaki huyu alikushikia mtu kisu. Kumbe wewe huna adabu eh? Sasa mimi kama mama nasema, na haya ni maneno yangu ya mwisho. Umenielewa? Huyu utarudi naye nyumbani na nisikie umemfukuza. Mimi na wewe tutakosana na nitakuwa sina radhi na wewe. Kuanzia leo hii sitaki kusikia hilo neno. Shenzi mkubwa. Umenielewa?
Sipendi kama hiyo.
Umenielewa?
Ndio mama, bwana nimekuelewa.
Chukua mkeo muondoke.
Tuondoke.
Mwanangu, akikufukuza nifuate.
Bwana wako kibao wamejaa, unaning'ang'ania mimi, unaning'ang'ania mimi. Unaning'ang'ania mimi vipi? Alafu mimi nimekuja kugundua yaani wewe na mimi hatuendani kishenzi, hatuendani. Ndio nakwambia kama Diamond na Zuchu hatuendani. Ndio nakwambia hivyo. Yaani